Nafahamu klabu ya Simba ipo kule nchini Dubai ambapo wamekwenda kwenye kambi ya muda mfupi kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini pia training pamoja na mechi za kirafiki kuendelea kujiweka sawa kwa ajili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michuano ya kombe la FA Azam Sports Federation, lakini pia kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu Simba wapo huko na wamefanikiwa kutinga katika hatua nzuri zaidi, na bila maandalizi basi hakuna kitu ambacho kitafanya klabu kufika katika mafanikio yale ambayo wanahitaji. Lakini wao mara baada tu ya kutoka kunako michuano ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, wamesafiri na kwenda kukaa takriban siku 7 kule nchini Dubai. Wana Simba wanazungumziaje hili? Lakini vipi kwa upande wa kocha Juma Mgunda ambaye amefanikiwa kuibuka kocha bora wa mwezi Disemba pamoja na Clatous Chota Chama, Mgunda akichukua tuzo hiyo kwa miezi miwili mfululizo, kwa maana ya kwamba mwezi wa 11 pamoja na mwezi wa 12. Kuhusiana na usajili, Mohamed Dewji jana ameshaandika kupitia Twitter yake kwamba wana Simba watafurahi, usajili unaokuja ni mzuri zaidi. Vipi kwao? Maana mwanzoni kuwa na tetesi na taarifa ambazo zilikuwa hata mashabiki wenyewe walikuwa hawazipendi kusikia kwamba pengine Mo anaachia hisa. Hiki alichokuja kusema Mo ni kama vile kimekuja kuwafunga watu wengi midomo na wana Simba kupata furaha zaidi. Kuhusiana na kocha Robertinho, kocha mpya huyu, kutaka wachezaji wote wasalie ndani ya Simba na ataangalia mmoja mmoja baada ya mwingine, na tayari ameshaanza kukinua kikosi akiwa kule nchini Dubai. Karibu tuzungumze na AGGY Simba atueleze tu matarajio yake timu itakaporejea Dar es Salaam kwa ajili ya mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, FA pamoja na ligi ya mabingwa. Mimi ni Zaina Mohamed. Dadage, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi, mzima?
Mzima kabisa.
Uko poa?
Poa.
Bana, mambo vipi Dubai? Tunaona wana Simba mna furaha, wachezaji wakiwa kule Dubai jana wamepata fursa pia ya kutembelewa na Mohamed Dewji kama mgeni ambaye aliwaalika, lakini pia kama moja ya pati ya Simba Sport na kuzungumza nao. Pengine vikao hivi vimekuwa na fursa zaidi au mafanikio zaidi, kwa sababu tumeona sio mara moja mara mbili hata anapokuwepo Dar es Salaam.
Kwanza tumshukuru Mungu, tumeona kikosi chetu kipo kule, tumetoka Mapinduzi na sasa hivi tuko Dubai, tunajiandaa na mashindano ya CAF, tunajiandaa na ligi na FA pia, na tuseme na mashindano mbalimbali. Kwetu sisi mashabiki ni furaha kumwona rais wa heshima, kumwona mwekezaji wetu yuko na timu, kwa sababu maneno yalikuwa mengi nje, tetesi zilikuwa nyingi, Simba haina hela, mwekezaji anauza hisa, anaachia Simba, Simba wachezaji wanadai mishahara, Simba haisajili, Simba sijui haifanye nini. Lakini leo tunaiona Simba ambayo iko Dubai na imefikia kwenye hoteli kubwa yenye hadhi kubwa. Tumeona viwanja wanavyofanyia mazoezi, ujue pale ni pesa ndefu imetembea. Ukisema kwamba Simba haina hela, mwekezaji anaachia timu, sijui kitu gani, sometimes watu wao wanafikiria maneno ya kuzungumza. Lakini kwetu sisi mashabiki ni furaha, tunaiona timu yetu ipo kule, tunaona wanafanya maandalizi. Pia ni fursa nzuri kwa kocha ambaye ni mpya amekuja kwenye kikosi chetu na ndo anaonana na kikosi, ndo ameanza maandalizi yake akiwa huko. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha. Sisi kama mashabiki tuna support na tunafurahia kuona vile. Na tumemwona Mo jana kwenye kikao na wachezaji. Sisi tunafurahi, tunajua atakuwa amewaambia yale ambayo sisi tulitamani kuwaambia wachezaji. Tuna imani kwamba yeye tayari ameshayasema, kwa sababu Simba tunataka mafanikio, Simba tunataka ndoto ya Mo Dewji ni Simba siku moja kuwa mabingwa wa Afrika. Na tunakuwaje mabingwa wa Afrika? Mabingwa wa Afrika maandalizi ndo kama hayo, kuongea na wachezaji, kuwakumbusha, kuwapa motisha, kuwapa hamasa. Kwa hiyo kwetu sisi kumuona vile na kuona kitu kama kile kama mashabiki ni furaha, na tunaendelea kuwa pamoja na Simba yetu, tunaendelea kuwa pamoja na klabu na viongozi wetu. Sisi mashabiki tuko nyuma yao na tuna support kile wanachokifanya.
Mbali na yote, pia alitweet kuhusiana na usajili kwamba vitu vizuri vinakuja na wana Simba mtafurahi. Hili mmelipokeaje? Kwa sababu ukimya ulitawala mara baada ya Inonga kuongeza mkataba na Saido kuja Simba.
Unajua maneno ni mengi sana yanazungumzwa. Kwa mfano watu wanaona kwamba upande wa pili wako sahihi na wao wamefanya usajili dirisha dogo mchezaji mmoja tu. Hatuna tofauti, lakini unakuta yani ikiwa upande wa Simba basi ni issue kubwa. Tunajua kwa sababu Simba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo ina mafanikio makubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo tunaona kuzungumzwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwetu sisi kuona Tweet yake na mimi pia asubuhi nimeiona leo, nimeichukua na pia nimeweza kuposti kwenye page yangu. Kwanza ni furaha, tunafurahi kuona kwamba amezungumza maneno yale. Kuzungumza yeye, yani kila kitu kimeisha, maanake hakuna tena yani tunaweza hakuna longolongo, maanake tayari tunajua kwamba kuna wachezaji watakuja, wataongezeka kwenye kikosi kama tulivyokuwa tunadai. Tulilalamika kwamba kikosi chetu bado kina mapungufu, kikosi chetu kinahitaji wachezaji ambao watakuwa backup ya wachezaji wengine. Tulitamani sana kuona kitu kama hicho, lakini tunavyoona Mo kutweet vile, kwetu sisi ni furaha kama mashabiki, na tunaona yes, kuna kitu kinafanyika na kile ambacho tumekitarajia kinafanyika. Furaha ya shabiki ni kuona vitu vizuri, na sisi tukuona vitu vizuri kwetu sisi ni furaha, na mashabiki wakifurahi basi timu inaendelea kuwa na baraka. Yeah.
Mara baada ya taarifa ile ambayo alitoa Barbara kwenye mwezi Disemba ya kujiuzuru kuwa CEO wa Simba, jana tukashuhudia pia rais wa heshima akishukuru na kama kuridhika kwa kile ambacho alikifanya tangu akiwa mkurugenzi wa klabu ya Simba, na kama kumtakia kila la heri katika safari nyingine ya maisha, kwa sababu alipita Simba akafanya mazuri na yeye mwenyewe ameridhika kwa kile ambacho alikifanya. Ni kama vile watu walikuwa wakisubiri kwa hamu, kwa sababu mara baada ile barua alisema mpaka Januari baadhi ya vitu akikamilisha ndio ataaga rasmi. Hatimaye rais naye ametoa neno lake.
Hata sisi mashabiki kama unakumbuka alivyotangaza kuondoka pia tulitoa ya kwetu ya moyoni. Barbara ni mwanamke shupavu, ni superwoman, ni mwanamke ambaye ameleta mabadiliko makubwa kwenye mpira, ni mwanamke ambaye amekuja kuonesha kwamba kwenye mpira kuna wanawake wanaweza pia kuwakalisha wanaume na wakafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo pia ni mwanamke ambaye amefanya wanawake wengine kuona kumbe inawezekana na wanaweza kufanya. Kwa hiyo ni role model wa watu wengi ikiwemo hata mimi kwangu mimi, na nilikuwa namuona Barbara pale kama mwalimu wangu pia. Ni mwanamke anayejiamini, ni mwanamke ambaye anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kwetu sisi pia mashabiki, Mo kasema, rais kasema, sisi mashabiki ni nani atakayebisha kukataa? Kama Mo kasema, nani anabisha kukataa kama na vitu vinafanyika ni vikubwa na amefanya vitu vikubwa.
Na vitu vilikuwa vinaonekana na vinafanya.
Na sisi all ni binadamu, hakuna binadamu ambaye hana mapungufu. Maybe kuna mapungufu ambayo ni madogo madogo, haya ni ya kibinadamu na yote huwa yanatokea. Lakini ukiangalia kwa mazuri aliyofanya ni makubwa na ni mengi kwenye klabu yetu, ameleta mabadiliko makubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo kama mimi pia nampongeza tena, namwambia Barbara nampenda sana, nampongeza sana kwa kazi kubwa anayofanya na kazi kubwa aliyofanya kwenye klabu yetu, na tuko nyuma yake kwa kweli. Mimi popote atakapoenda nitakuwa nyuma yake, nitakuwa ni mtu mmoja ambaye anakuwa anamfuatilia sana katika vitu anavyovifanya. Ameleta changes nyingi sana kwenye maisha ya watu mbalimbali, kwenye ushabiki wa hata sisi mashabiki tunaona kabisa, unaona kuwa na mwanamke yuko pale kama mwanamke, unaona kweli na sisi wanawake kumbe tunaweza, na tunaweza kuwa viongozi wa mpira na tunaweza pia kuwa mashabiki wa mpira, tena mashabiki wazuri na wakubwa kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi nampongeza Barbara na namtakia kila la heri.
Hatua ya makundi mmefanikiwa kufika katika ligi ya mabingwa barani Afrika mkiwa chini ya kocha Juma Mgunda, akiwa hajapoteza mechi hata moja, zile za mtoano, lakini pia zile za raundi ya awali kabisa, lakini za mtoano pia, mpaka anafika hatua ya makundi. Ameongezewa mtu mwingine ambaye ana wasifu mzuri kabisa, Robertinho. Sasa hivi wapo wote kule Dubai. Nini ambacho mnatarajia mashabiki kwenye ligi ya mabingwa, ligi kuu, lakini pia FA?
Kwanza nimpongeze Mgunda, nimpongeze benchi la ufundi kwa ujumla. Kazi yao ni kubwa, amefanya kazi nzuri. Tangu Mgunda amekuja Simba, amefanya kazi kubwa na ameweza kutufikisha hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Sisi kwetu ni pongezi. Ameweza kuwa kocha back to back miezi miwili, kocha bora wa NBC. Sisi kwetu ni pongezi kubwa sana tunampa. Na tunaamini kwamba sasa anakutana na kocha ambaye na yeye ni mkubwa zaidi yake, na inawezekana kwa sababu yeye ndio kocha mkuu, ni mkuu wake, maana yeye atakuwa juu zaidi yake. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona tunampongeza na tunaona kwamba wakiwa pamoja sasa watafanya vitu vikubwa zaidi, maanake kila alichokuwa anafanya Mgunda kitaongezeka zaidi ya pale. Kwa hiyo kutakuwa na ufanisi mkubwa, amepata mtu ambaye atakuwa anamsaidia na pia na yeye atapata experience kwa sababu ni kocha ambaye ni mkubwa, atapata experience kubwa pia kupitia ya kocha yule. Kwa hiyo kwangu mimi naona sasa kuunganika kwa Mgunda na Robertinho kwetu sisi italeta mabadiliko makubwa na italeta ufanisi mkubwa kwenye kazi yao na pia kwenye kikosi chetu cha Simba nafikiri tutaona mabadiliko makubwa. Kama ulivyomwona Tayari kashaanza kazi na ni kocha ambaye ni mtu wa kazi kweli kweli, na ni kocha ambaye hataki bla bla, ni kocha ambaye mpira wake ni boli linatembea, tena sio kutembea, boli linakimbia haswa. Kwa hiyo sisi tunategemea kuona mabadiliko makubwa. Ukikutana boli litembee na boli linakimbia, manake hapo ukichanganya ni kazi kazi kweli kweli. Kwa hiyo kikubwa tu ni wachezaji wetu wafuate yale ambao wanafundishwa na makocha wetu, wafanye kazi yao. Wamekuja Simba kufanya kazi, wafanye kazi, watuoneshe mashabiki uwezo wao na watufanyie vitu vikubwa, sisi tuweze kufurahi, kwa sababu sisi tunataka tu furaha, tunataka makombe, tunataka tuone vitu vikubwa vinafanyika ndani ya klabu. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha. Sasa hivi hatusemi tena boli linatembea, ni boli linakimbia.
Boli linakimbia.
Yeah.
Ulikuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Mgunda anaweza kuifikisha Simba hapa ambapo ilipo kwenye hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa. Nilishaona pia uliandikaga watu wapo ambao walikuwa wanaandika timu imeenda pre-season na Zoran, imekuja ligi, Zoran ameondoka, amekuja Mgunda, nategemea mfanye vizuri kimataifa. Ukatweet pale kuna maneno uliandika ya kucheka kwamba hatimaye tumefanikiwa kufika. Umekuwa unaamini sana kwenye falsafa kuliko ushabiki. Kwa nini Aggy anatofautiana na baadhi ya mashabiki wengine?
Kwanza mimi kitu nachoamini ni furaha. Alafu mimi naamini na imani, yani imani yangu ni kubwa. Nikikuona wewe nikakuona unafanya kitu fulani au nikikuona unaenda kufanya kitu fulani, huwa natanguliza imani kwanza. Alafu pia napenda kumwamini Mungu na kumuomba Mungu. Kwa hiyo kama unamuomba Mungu, maana imani yangu ni kubwa. Na unapomwona mtu anaenda kufanya kazi unasema Mungu nakuomba huyu anaenda kufanya kazi katika sehemu fulani, basi kwa uwezo wako akafanya kazi nzuri. Imani yangu huwa ni kubwa. Na kwa kweli kwa imani kubwa ambayo tunayo na tumeona Mgunda amefanya kazi kubwa, na kwa uwezo wake kile ametufikisha hapa ambako tumeweza kufika sasa hivi. Kwa hiyo kwangu mimi ni muumini wa imani, na ndio maana hata huyu kocha anakwambia amekuja, nimeshakwambia ni tuna imani atakuja kufanya vitu vikubwa na ni kocha mkubwa. Tumeona alikotoka na Simba wa kwanza kumfuatilia leo, sio kwamba ni kocha waliomtaka leo, ni muda mrefu, na sasa hivi nafikiri ndio wakati ndio umefika na ameweza kuja. Na kama unajua tunaenda kwenye mashindano ya CAF, huyu kocha yuko alitoka Vipers na tuko kundi moja na Vipers. Nakumbuka yale ya I mean yule alitoka Zamalek, nani kocha wetu na yeye na no. Tulikuwa kundi moja na Zamalek, alafu tukamvuta kocha kama mnakumbuka, na yeye pia alikuja akafanya vitu vikubwa kwenye kundi letu zile, tuko vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba na huyu pia atakuja kufanya vitu vikubwa na atatuletea mabadiliko makubwa, na kwenye mashindano ya CAF akiongezewa na wachezaji ambao tunawahitaji kwenye zile nafasi ambazo ni muhimu, tunaamini kwamba tutafika hatua ambayo tunataka. Kwa hiyo kwangu mimi imani ni kubwa kuliko kitu kingine. Napenda kumwamini mtu katika kwenda kufanya kazi. Akifeli basi hapo amefeli, lakini imani, kutanguliza imani ni muhimu sana kuliko kumkatisha mtu tamaa. Ukimpa mtu moyo hata kama kitu akijui, lakini ukimpa mtu moyo anaenda kufanya kitu vizuri kuliko vile kumkatisha tamaa.
Tumalizie na Clatous Chota Chama. Watu wengi walikuwa wakimfananisha na baadhi ya wachezaji, lakini namna ambavyo ameplay, ameperform, tumeshuhudia amekuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba kwa upande wa Simba.
Chama ni mchezaji mkubwa jamani. Chama huwezi ukasema chochote kuhusu Chama. Yaani ukimzungumzia Chama, yani unamzungumzia player ambaye ni very very talented na ni mzoefu, ana experience. Mi kwangu mimi niseme tu, narudia kusema Chama ndo MVP wa msimu huu. Hata msimu bado hatujamaliza, lakini ndo MVP. Hakuna mtu wa kumbishia Chama. Anafanya kazi kubwa ndani ya klabu, sio tu kutangazwa kuwa mchezaji bora NBC, pia ni mchezaji bora wa mashabiki kwa mwezi wa 12 wa Simba Sports wa Aluminium Emirates wale. Sisi pia tulishamchagua kuwa mchezaji bora mwezi Disemba, lakini tunashukuru pia na hao pia wameweza kumchagua kuwa mchezaji bora. Chama ni mchezaji talented, ni mchezaji mkubwa, anafanya vitu vikubwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema leo Chama, yani huwezi ukambishia, hata umweke na nani leo Chama, Chama atabaki kuwa the best. Ndio maana hata wachezaji wengine wakubwa wenye profile kubwa kama Saido alitamani kuja kucheza na Chama kwa sababu Chama is a very talented player na anajua. Hata tumesikia kabisa mwanzo wa msimu Firi alikuwa anakuambia ukimwona Chama na mpira, akisha ushika tu mpira we tafuta njia nzuri, atakupa pasi, utafunga goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatoa pasi nzuri za mwisho na ni mchezaji ambaye pia anafunga magoli, ni mchezaji ambaye anafanya vitu vikubwa ndani ya klabu yetu na sisi tunaona ni tegemeo la klabu. Kwa hiyo tunampongeza na tunaendelea kumtakia kila laheri MVP wetu wa msimu huu.
MVP wa msimu huu.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, ni dada AGGY Simba akizungumza hapo kuhusiana na klabu ya Simba iliyoko kule nchini Dubai kwa ajili ya kufanya maandalizi ligi ya mabingwa barani Afrika. Wapo katika hatua ya makundi, lakini kombe la FA pamoja na ligi ya NBC. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela.